Watu zaidi ya 7,000 wamepoteza maisha katika kipindi cha Januari hadi Februari 24, 2025 katika mapigano yanayoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Congo (DRC). Taarifa ya vifo hivyo imetolewa jana jijini Geneva, Uswisi na Waziri Mkuu wa DRC Judith Suminwa alipohutubia mkutano wa ngazi ya juu wa Baraza la Haki za Binadamu Ulimwenguni. Takribani vifo 3,000 kati yake vimeorodheshwa huko mjini Goma nchini DRC kwa mujibu wa Judith Suminwa, na takribani watu 450,000 wamebaki bila makazi baada ya kambi 90 za wakimbizi kuharibiwa vibaya katika mapigano hayo. Tangu Januari, kundi la waasi wa M23 linalotajwa kufadhiliwa na serikali ya Rwanda, japo Rais Paul Kagame anakanusha madai hayo, limeyatwaa maeneo makubwa ya mashariki mwa DRC ikiwemo miji ya Goma na Bukavu ambayo inasifika kwa kuwa na utajiri wa madini. Mapigano ya hivi karibuni na kusonga mbele kwa M23 ni sehemu ya kuongezeka kwa mvutano kati ya serikali ya Rais Felix Tshisekedi dhidi ya vikundi vya waasi vinavyozidi kujitanua mashariki mwa nchi hiyo. Rwanda imekanusha vikali madai ya kuifadhili M23. Badala yake, Rais Kagame amekuwa akiituhumu serikali ya Tshisekedi kwa kuwafadhili wapiganaji wa kundi la FDLR, wengi wao jamii ya Kihutu ambao walitekeleza mauaji ya kimbali nchini Rwanda mwaka 1994. Katika madai yake, Rwanda inasema serikali ya DRC inawafadhili Wahutu wao kwa kuwapatia silaha zinazosababisha machafuko katika ardhi yake. Katika hotuba yake, Suminwa aliwaomba washiriki wote wa mkutano huo duniani wachukue hatua na kuiwekea Rwanda vikwazo vya kiuchumi ili kukomesha mauaji dhidi ya raia yanayoendelea mashariki mwa nchi hiyo. Nanukuu, "Haiwezekani kuelezea kilio na mpasuko wa mioyo ya mamilioni ya waathirika wa mgogoro huu," alisema Suminwa, mwisho wa kunukuu. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres naye akihutubia mkutano huo alisema haki za binadamu ulimwenguni kote zinapuuzwa, huku akitaja dhuluma za kutisha katika ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ikiwa suala hili la ukiukwaji wa haki na uadilifu wa kijiografia halitatatuliwa, hali inaweza kudhoofika zaidi, alisema katika mkutano huo. Takribani watu 40,000 wameripotiwa kuyakimbia makazi yao na kukimbilia nchini Burundi, moja ya nchi tisa zinazopakana na DRC katika kipindi cha wiki mbili tu ili kuepuka mapigano, ilisema ripoti ya Umoja wa Mataifa. Suminwa alionya kwamba hali mbaya ya usalama inayosababishwa na M23 na vikundi vingine vyenye silaha inawezekana ikaenea zaidi hadi nchi jirani na kusababisha hali ya mtikisiko wa amani. Wakati waasi waliopewa msaada na Rwanda walipokaribia mji mkubwa zaidi wa mashariki ya Kongo, wanajeshi waliokuwa wanakimbia mapigano walivamia nyumba ya Suzanne Amisi Wilonja karibu na uwanja wa ndege kisha kuiba mali, huku wakirusha risasi bila upendeleo na kumpiga kisha kusababisha kifo cha mtoto wake mwenye umri wa miaka 10, Sylvain. Vurugu za hivi karibuni zimeleta ongezeko la unyanyasaji wa kijinsia ambao umekuwa ukilikumba eneo hilo kwa muda mrefu. Mkuu wa kitengo cha mawasiliano cha shirika la watoto la Umoja wa Mataifa huko DRC, Liane Gacha, amesema katika wiki hii baada ya Goma kuanguka, vituo takriban 42 vya huduma ya afya ndani ya mji wa Goma vilirekodi kesi 572 za ukatili wa kijinsia, ikiwa ni pamoja na kesi 170 za watoto wanaodaiwa kubakwa na watu hao. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa taarifa zaidi. Jina langu ni Mgongo Kaitira.